Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio kuna tumekutana kwa mfazo zote matumaini kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo ni siku ya Hamisa Mobetto. Hamisa ameamua kuchafua Instagram, ameamua kuonyesha kwamba kibongobongo mtasubiri sana. This time yeye ndo yeye na hakuna mwingine zaidi yake. Hamisa leo hii bana ameweza kuposti, ilikuwa ni siku ya jana by the way, aliweza kuposti picha ambazo alikuwa kwenye ndege. Kwanza safari inaanzia, yupo kwenye ndege akiwa na rafiki yake, lakini pia akiwa na huyu mwanaume ambaye kwa jina kiukweli simfahamu na ndo mara ya kwanza kumuona, lakini Hamisa akiwa amependeza kwelikweli, muonekano wa kishua, mrembo kwelikweli, kama ni Nicki Minaj hivi, lakini yuko vizuri sana. Wanasema kwamba Hamisa kiukweli kwa upande huu kwa sasa naona anazidi kuonyesha kwamba mimi ni bora kuliko ninyi walimwengu ambao mlikuwa mnaniona mimi si chochote, lakini mimi ndo kila kitu. Aliweza kuposti picha zake hizo safi kabisa akiwa amependeza kwa ndani ya ndege, hatujui anaelekea wapi, lakini ni mtu ambaye amekuwa ni mtu wa ruti sana, ni mtu ambaye amekuwa akibadilisha location kama nilivyotoka kuambia juzi kati, alikuwa China, baadaye akarudi Dubai, baada ya Dubai akaja akaenda kula bata kidogo mapumziko pale Aya Sofia. Ni mtu ambaye amekuwa ni mtu anakula bata kweli kweli, lakini leo hii yupo ndani ya ndege, hatujui anaelekea wapi, anaenda kwa nani. Ni mtu wa bata kweli kweli. Yani siku hizi zile biashara za duka lake ile Mobetto Style ipo tu, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinamuingizia pesa zaidi ya lile duka. Mtoto watu mpaka mziki aliamua kuacha kwa sababu aliona ni kama vile anapoteza tu wakati. Ni kitu ambacho anakipenda kutoka moyoni, lakini hakimuingizii pesa. That's why akabidi apige chini maswala ya mziki. Sasa Tanasha bana, sorry, Hamisa bana ameweza kuposti hizo picha akiwa amependeza kama nilivyosema, na akaja akasema kwamba huu ukurasa wa maisha yangu unaitwa To Everything I Prayed For and More. Lakini namuona Mna Love akaja akamwambia kwamba mdogo wangu ndo umeamua sana kununua ndege, yaani umechoka kutembea chini. Haya sana, hongera tajiri. Lakini Hamisa akamwambia kwamba bwana, si unajua vyenye siwezi shida, siwezi shida kabisa mimi. Wasi kwamba wa kwangu peke yangu, Zaburi 34:19, mwenye haki na mateso mengi, lakini Bwana humwokoa nayo. Lakini hapa sio kwamba amen. Wasi kwamba Hamisa kiboko, wenye roho mbaya, wenye kukonea wivu, acha waone. Wewe umebarikiwa sana mwanamke. Wasema nakupenda sana dada Mobetto kwenye ubora wako. Wasema wema wenzio wameamua kununua ndege, wewe ndio gari mama. Wasema wanaopanda ndege ni mabosi, ndugu zangu, tunapanda sisi jamani, pikipiki, bajaji, baiskeli, Mungu tusaidie. Naona Hamisa sasa hivi yamekuwa ni wa juu juu kama mwewe. Wasema kwamba Hamisa ndio piskali ya taifa, ukibisha leta mwanamke wako ambao unamkubali kwamba ni mzuri kuliko Hamisa Mobetto, then tulinganishe. Wasema kwamba ni kuaminisha na kumchomoa kufuli nikawa okay. Ni matangazo. Huyu kwamba my love, unaenda kudanga sio? Huyu kwamba ila wewe ni mzuri sana. Huyu hapa anapenda sana haki, ishi mpaka maadui wajikute wameshindwa kuvumilia. Tajiri hauna adui, tunakupenda sana. Una hakika wewe ni Mtanzania kweli? Maana umekaa kiswaga kama mbele, yaani umekaa kama mtoto wa mbele kabisa. Wasema enjoy my love, sina lingine na kupenda sana Hamisa wangu. Sina kingine cha kuongea zaidi ya kukupenda tu mwanamke wewe. Wanasema kwamba Hamisa wewe ni wa moto kweli kweli. Mwamba huyu hapa hata haringi. Walimcheka sana siku moja, lakini leo hii amekuwa ni mshindi, tena mshindi kweli kweli. Wasema sinda kumenyela wa mwana we. Okay, huyu itakuwa ni Muha. Wanasema kwamba private jet spirit in capital letters. Fanya masiala nini? Huyo ndo Hamisa Mobetto, malkia wa nguvu. Wasema nataka lift my dear, kama unaweza. Wasema kwamba queen of my queens. Wasema kwamba kweli Mungu anamjibu kila mtu kwa wakati wake. Huu wakati ni wa kwako dada Hamisa. Enjoy mama, hakuna shida kabisa, njoo upate utamu. Wasema kwamba we should never stop praying for ourselves. Haitakiwi kukata tamaa kuendelea kujiombea sisi wenyewe. Wasema huyo kaka si alikuwa mjomba wa Manunu, alikuwa anasaidia.
Anaishinda naye kidimbwi au unamfananisha jamani? Wasema our own Tanzanian pride. Wasema kwamba wow, wewe mwanamke ni mzuri sana. Yes babe, uko vizuri, hongera sana Hamisa wangu. Unasema kwamba Tanzania one, enjoy yourself Mobetto. Unasema kwamba hakuna kama wewe. Wenye wivu wacha waongee, umependeza mwaya Hamisa. Mama yake akasema kwamba yani uko vizuri, penda sana wewe, hunaga kabaya my boss. Mungu azidi kukubariki na kukutunza kwa ajili ya wanao wote na nakupenda sana. Unasema kwamba Misa kama Misa lakini ni Mobetto. Ni Misa kama Misa lakini ni Mobetto. Unasema kwamba Hamisa, tuambie basi mchongo wapi unapata pesa za kula bata namna hiyo. Tuambie dadangu na sisi tujue. Unasema nakupenda sana mteja wangu wa Kashata. Tunakupenda sana Hamisa. Mungu azidi kukupandisha viwango vya juu zaidi na zaidi. Uwe mfano wa kuigwa kwa watu wengine, maana umepambana toka familia inakunanga mpaka leo hii umefikia hapo. Basi Mungu ni mkubwa kuliko chochote. Trust me, Mungu anaamua kutoa kila ambacho ameahidi kutoa. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwenye peji ya Instagram ya dada Hamisa Mobetto. Lakini sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini sipati nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba sawa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi nika subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once usime kwa taarifa na updates za kila siku. Sawa, like na comments ili kuendelea kuenjoy na updates zetu kwa wakati. Ciao.